Tuelekee katika kaunti ya Trans Nzoia ambapo mzozo wa ardhi baina ya kampuni ya wakulima Endebbes Farmers Investment na hata wawekezaji watano wa kibinafsi umepelekea hali ya taharuki kutanda eneo la Kinyikeu katika kaunti hiyo, na sasa usimamizi wa kaunti ya Trans Nzoia umetakiwa kuingilia kati ili kutafuta suluhu ya kudumu. Mwanahabari wetu Lois Wangoi na taarifa hiyo.
Shamba hili lenye ekari 40 ndilo chanzo kikuu cha vita baina ya kundi la wakulima kutoka Endebbes na wawekezaji wa kibinafsi, kila mmoja akidai umiliki wa ardhi hii. Mgogoro huu ulianza mwaka 1979. Kulingana na mwenyekiti wa sasa wa kampuni ya uwekezaji ya Endebbes Farmers Investment, Emmanuel Chonge, wakulima walinunua shamba hilo mwaka 1973 kwa njia ya mnada baada ya wamiliki wa kwanza wa shamba hilo kushindwa kukamilisha malipo ya ununuzi wa shamba hilo.
Kuna vitisho vingi ambavyo vimefanya watu wanaonekana vile walivyo. Kuna mauaji yamefanywa, watu wamekufa shamba hii zaidi ya watu watano, na ni kwa sababu tu ya hii shamba.
Sasa wanasema wameshindwa kumiliki shamba hili baada ya wawekezaji watano wa kibinafsi kudai umiliki wa shamba hili.
Ambiwa kesi itaamuliwa siku fulani, siku hiyo mkienda iliamuliwa nyuma, hamuna habari.
Wakulima hawa wanadai juhudi zao za kujaribu kumiliki shamba hilo zimekumbwa na misukosuko, ikiwemo kwa mfano kubomolewa kwa nyumba walizojenga shambani humo.
Mambo kama msikiti huo ulikuwa unakosea nini? Hapa hapa hii mahali hapa panainuka hapa, hii ni kanisa ilikongwa. Mahali Cyprus iko hapo ni kanisa. Shule ili ya huyo kijana huyo hapa mbele ilikongwa.
Sasa mgogoro huu umewasilishwa mahakamani.
Wale ambao wako na mashamba, kesi iko kotini, miaka nenda miaka rudi, kesi haikwishi. Kuna watu wametajirika dunia hii wanaitwa mawakili kwa sababu ya mambo ya makesi ya mashamba.
Aidha, gavana wa kaunti hii George Natembeya amewahakikishia wakazi hao kuwa usimamizi wa kaunti pia utajaribu kutatua mgogoro huu wa ardhi ili kuleta suluhu ya kudumu.
Na mimi nimedeal na mashamba, mambo ya mashamba tangu nikuwe DO mpaka nimekuwa governor saa hii. Sijui kama kuna shamba nimeguza kanishinda. Hakuna, uliza mahali nimekuwa.
Lois Wangoi, NTV.